Kuna hii familia hapa, huyu mchizi anaitwa Fidel, anaishi na familia yake ambayo ni mke mmoja na mtoto aitwaye Pearl. Mchizi ni anaipenda sana familia yake, kama hapa mke wake hayupo, anafanya unyama jikoni. Hapa mkewe karudi, anamkuta jamaa kashanda msosi wakala pamoja. Kiufupi ni familia poa sana, upendo wa kuzidi. Baada ya chakula wapo room, Fidel anamwambia mke wake, "Ah, unajua mwanetu Pearl kaniambia anataka mdogo wake." Hata mimi aliniambia pia na nikamwambia sijali, siku sio nyingi atampata mdogo wake. Basi mchizi ni hapo alikuwa anaiomba kiaina, mara oh, wakavunja chaga. Kuna hii siku bibia yupo ofisini, kuna jamaa anatokea anamuita Miranda. Bibia anashtuka, "Oh my God, unafanya nini hapa ofisini kwangu?" Jamaa ndiyo kushtuka, "Kumbe unafanya kazi ofisini hapa?" Bibia akamjibu, "Ndiyo, na mimi ndio branch manager wa hii kampuni." Basi mchizi akamwambia Miranda kuna mambo amekuja kuweka sawa ofisini hapo, kwa sababu amehamia kwenye hilo jiji hana muda mrefu. Ila jamaa akapachika, "Ah, naona unazidi kuwa mrembo ingawa umri unaenda." Miranda akaishia kucheka tu, "Acha mambo yako, kwanza twende ofisini tukaongee vizuri." Hawa watu kipindi cha nyuma waliwahi kuwa wapenzi, ila ndo hivyo kwa sasa kila mtu ana maisha yake. Basi baada ya maongezo anatoka na Miranda anaacha maelekezo kwa sekretari, yoyote akiniulizia mimi nimeenda lunch, kisha wakajichenga. Basi wamefika restaurant, Devin anachukua pointi tu kwa Miranda, anamvutia kiti akae. Miranda anamwambia, "Naipenda hii sehemu sababu wa mara kwa mara nakuja na mume wangu kula." Devi akamuuliza Miranda, "Mume wako na watoto wanaendeleaje?" Miranda naye akamjibu, "Kuhusu mume wangu anaendelea vizuri, lakini sema mtoto sio watoto, kwa sababu nina mtoto mmoja tu anaitwa Pearl. Na vipi kuhusu wewe?" Mimi upande wangu mtoto wangu wa kiume yupo kwa bibi yake. Oh, atakuwa mkubwa sana. Vipi kuhusu mama yake? Ghafla mchizi ni anachenji kinoma. Nilimpoteza wakati anajifungua mtoto wa pili. Basi Miranda ni akabaki tu anamuonea huruma mchizi, anampa pole za kutosha. Basi wakagiza chakula wakala. Huku Miranda karudi home kamkuta mchizi. Anamwambia amekuwa na siku ndefu sana leo. Mchizi anampoza na anampa glasi ya wine. Kisha mchizi akampa mke wake taarifa, kazini kwetu nimepata safari ya kikazi ya siku 5. Kuna dili la kusaini na wameona mimi ndio ninayefaa. Basi mke akakubali, ila akampa taarifa kuhusu Devi ex wake. Pia akamwambia amemwalika lunch siku inayofuatia, ila ni design fulani hivi mchizi hajakubali Devi kuja pale, ila akamwambia kwa kuwa umemwalika hamna shida akaribie. Siku ikafika, Devi akatokea home kwa Miranda. Hapo wanapata lunch pamoja, basi ndo wanapiga story mixer vicheko, ila ni design fulani hivi Fidel ana mind kinoma, hajafurahia wanavyofanya. Sema mchizi akavunga tu, ila anaona kuna kila dalili za kugusiwa hapa. Mda Devi anasepa, anampiga kumbato Miranda, afu anampa mkono Fidel kumwaga, lakini jamaa na uchuna akaingia ndani. Basi kabidi Devi aondoke hivyo hivyo. Huku chumbani mchizi ni kamaindi kinoma. Sitaki kuona una mazoea na huyu jamaa. Huoni bado ana hisia na wewe? Ni ngumu kwa mwanaume kuua hisia kwa ex wake. Ona anavyoongea na wewe akikuangalia, huyo bado anakutaka. Miranda akamuuliza, kwa hiyo bado uniamini? Hapana, ila sitaki uwe na mazoea na yule jamaa. Kwanza ona ulivyo mzuri, huyo bado anakutamani. Ila Miranda akabidi ampoze Fidel kuwa yule ni rafiki yake tu, pia yupo naye karibu baada ya kupoteza familia yake na hamna kingine. Ikabidi Fidel amuombe radhi mke wake. Tunatupo huku Fidel kafika kwenye safari ya kikazi na leo anawasilisha mada mbele ya bodi, ila kuna mdada mmoja anaingia kwa kuchelewa na anawambia, samani kwa kuchelewa, tunaweza kuanza. Ila Fidel ni kama akapigwa na kitu usoni baada ya kumuona yule dada, ila akapotezea. Ah, tuanze mada yetu hapa, naongelea faida za kufungua njia ya mawasiliano. Hiki ni kitu muhimu sana kwenye taasisi. Ila Fidel ni kila akimwangalia yule mdada mudi na kata kabisa, sijui kuna nini kinaendelea kati yao. Tunarudi huku Miranda gari yake imemharibikia na muita fundi. Wakati inatengenezwa, Devi akapita na akasimamisha gari. Shida ni nini? Ni gari yangu imeniharibikia, naona ipandishi moto. Hapa nimemuita fundi akague shida itakuwa ni nini. Mara akapigiwa simu, inabidi akamfate mtoto shuleni. Ikabidi Devi ampeleke. Hapa Fidel kamaliza kuwasilisha mada na anawashukuru. Watu wote wakaondoka, lakini huyu bidada tusiyemjua akabakia. Baada ya wote kuondoka, akamsogelea Fidel. Mada ilikuwa nzuri. Asante sana. Imekuwa muda sasa, lakini bado uko vizuri. Asante sana. Na wewe ni kama unazidi kuwa mdogo. Ah, asante. Tunaweza kuondoka kwenda kupata chakula. Utanikuta kwenye gari kama hutojali. Kisha akajichenga, ila Fidel ni kama hayupo sawa hivi. Huku Devi kawaleta nyumbani Miranda na mtoto wake. Miranda anamuuliza Devi, nikupikie nini? Lakini Devi anasogea anamwambia, Nakumbuka bado usiku ambao nilikutamkia na kupenda, ila kwa sasa ishakuwa historia. Ni kweli, lakini siwezi kusahau. Ila ni design fulani hivi Devi bado anautaka. Alo, ili kukuambia usikubali mpenzi wako na mazoea na ex wake, utalia vibaya mno. Miranda anamwambia Devi, inatakiwa ujue nimeolewa na mume wangu hata furahia akiona hiki kitu, lakini mchizi ni bado tu hataki kuelewa. Unajua inabidi tuweke mipaka. Ghafla Pelni anatokea na washtua. Miranda akamwambia inabidi ampeleke mtoto kwa bibi yake. Basi Devi ni ikabidi tu ajichenge. Huku Fidel yupo na huyu bidada hoteli. Hapa ndipo tunapata kujua kumbe waliwahi kuwa wapenzi. Samahani kwa yote yaliyowahi kutokea nyuma, ila kwa sasa namshukuru Mungu nina mke na mtoto mzuri. Hebu ngoja kwanza. Anaitwa Pearl, si ndio? Ah, wewe umejuaje jina la mtoto wangu? Nakumbuka toka tukiwa na mahusiano uliwahi kuniambia siku kupata mtoto wa kike utamuita Pearl. Ni vizuri, lakini vipi kwa upande wako? Mimi nipo vizuri tu tangu uliponiacha. Lakini mchizi ni anazidi tu kuomba msamaha kwa bidada. Ni hatujui ni kitu gani aliwahi kumfanyia huko nyuma. Baada ya kula, mchizi akamwonyesha bidada sehemu aliyofikia. Ili wamefika ndani, bidada akaomba kutumia bafu. Ili anatoka, alo, mtoto analeta pigo za kutaka. Ila Fidel akagoma. Hapana, siwezi kufanya hivyo, mimi nimeoa. Mimi sio yule Fidel wa zamani, unaweza kwenda. Mdada akasepa. Hapa ni kwa mara nyingine mnaambiwa msikubali wapenzi wenu wawe na mazoea na maex zao. Asubuhi mchizi kufika ofisini, bidada ni anamkazia tu, kazi haipokei, ikairudisha afu kamfukuza mchizi ofisini. Wakati wa jioni Fidel akazama kwa bibie na waini, ni kama kuondoa ugomvi, lakini bibie aache kukumbushia nyuma. Lakini jamani, anaomba tu misamaha kwamba wasahau ilikuwa ni utoto tu. Bibie ni mitego tu, mara location chumbani, mchizi kazama. Bidada anaenda kumnasa muuni, naye muuni kumuonyesha ni mzima. Oh, chaga ni zikavunjwa tu. Eh bana, mambo ndio yanazidi kuchangamka, na hapa ndipo mwisho wa sehemu ya kwanza. Tukutane tena sehemu ya pili. Cha kukumbusha ni kubonyeza alama ya subscribe inaonekana mbele ya skrini yako ili uwe wa kwanza kufikiwa na video zetu kila zinapotoka. Mimi ni G5 Bits. Kwa sasa nipende kukuaga. Bye bye.